Silaha ambazo Bwana anazitumia kuwasaidia watu wake, silaha ambazo Bwana anazitumia kukusaidia pia wewe, silaha ambazo pia ataendelea kuzitumia kukusaidia kwenye maeneo tofauti tofauti. Na utakapokwenda popote, utakaposimama popote, lazima ujue vita. Watu wa Betheli lazima mjue vita. Msiende na kushindwa mahali ili mradi tu, msiende na kuhamishwa mahali ili mradi. Katika Yoshua sura ya 10, sasa hapa pana kitu cha ajabu kidogo ambacho kinatajwa. Na tutakisoma kwenye okay. Hebu tuanze mstari wa 9. Twende mstari wa 9 mpaka wa 11. Elisha.
Sawa. Yoshua 10:9. Mstari wa 9 anasema, basi Yoshua akawafikilia.
Akawafikiria.
Basi Yoshua akawafikilia ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda hapo kwenda Beth-horon, na kuwapinga hata kufikia Azeka, tena hata kufikia Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo alipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana akawatupia mawe.
Tuseme wote, ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Rudia tena, ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Rudia tena, ndipo Bwana alipowatupia mawe.
Ndipo Bwana alipowatupia mawe. Anasema ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Bwana asifiwe sana. Okay, sawa. Angalia moja ya silaha ambazo Bwana anazitumia. Yoshua alikuwa katika vita na jeshi na wanajeshi. Unaona, alikuwa anaongoza vita jeshini. Wakatembea mahali usiku kucha. Walipotembea mahali usiku kucha, wakafika sehemu. Walipofika kukawa na mapambano ya vita. Na mapambano ya vita, haya ni mapambano sasa ya ana kwa ana, yale ambayo sasa na juhudi zako binafsi zinakazana. Zile juhudi zako mara umeradi, juhudi zako binafsi unapambana. Yale mapambano. Sasa baada ya kupambana, hata hivyo ikaonekana ameshinda. Unaona, ikaonekana ameshinda. Lakini sasa hili jeshi, tufanye mfano. Huu ni mfano, sio vile walivyoandika pale. Labda lilikuwa na watu 100,000. Kwenye mapambano Joshua labda wakapiga watu 30,000 katika 100,000. Kwa hiyo bado watu 70,000 hawajafa, hawajauawa, bado ni jeshi. Wanakimbia mbio kukimbilia mbalimbali, wakajipange upya, wakatafute silaha mpya, wakaandae vikosi vipya, wakaongeze wanajeshi, wanakimbia. Wakati Yoshua anapanda na wanajeshi wanaendelea kushambulia, wale walipokuwa wanakimbia, Bwana naye akawatupia mawe. Haleluya, haleluya! Huyu ni Mungu wa ajabu. Akawatupia mawe. Yoshua hayupo, jeshi halipo, Bwana mwenyewe anawatupia maadui mawe, anawapiga kwa mawe, anawapiga kwa mawe. Maandiko yanasema akawaua. Haleluya! Joshua anafika pale na wanajeshi wako na masilaha yao na nini, wanajeshi wanashangaa watu wamekufa, wamepigwa kwa mawe. Na mawe ya Bwana ni ya ajabu, sio mawe ya kawaida, yalikuwa ni mawe ya barafu, ni mawe ya barafu. Lakini haya mawe ya barafu ni ya ajabu. Unafikiri kupiga litayeyuka? Unafikiri hiyo barafu tu itayeyuka? Ili linakuua. Haleluya! Bwana akawaua kwa mawe ya barafu, Bwana mwenyewe. Na Yoshua alishangaa, wamefika hivi watu, wanajeshi wamekufa, jeshi limekufa kila upande, na wanaangalia kando kando, wanakuta mawe, wanaona kuna mawe ya barafu yanayeyuka taratibu tu namna hii, yanayeyuka taratibu. Adui zako wapigwe kwa mawe ya barafu.
Wapigwe kwa mawe ya barafu, wapigwe kwa mawe ya barafu. Haijalishi ni nani ambaye anajipanga juu yako, anajipanga kinyume, mawe ya barafu yawe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akawapiga. Ni Bwana mwenyewe, sio Yoshua, sio jemedari fulani wa kijeshi, ni Bwana mwenyewe. Mvua ya mawe, mawe ya barafu ikawapiga. Maandiko yanasema waliouawa na akina Joshua kwenye mapambano walikuwa wachache kuliko wale ambao Bwana aliwapiga mwenyewe kwa mawe. Haleluya! Huyu Mungu wetu ni wa ajabu sana Bwana. Halafu ni mzuri, nampenda. Haleluya! Haleluya! Ni Mungu ajabu mno, ni mzuri Bwana. Unapigana, akiona unachoka anakuja mwenyewe. Piga watu mawe hapo, piga hawa wachawi mawe, piga hawa wanaokutakia mabaya mawe. Haleluya! Hii ni silaha moja ambayo naitumia. Sasa kwa ajili ya muda nisome ya pili. Nimekwambia ziko 15. Wacha nisome ya pili. Ya pili ambayo huwa napenda kuitumia ni, unafahamu kile kishindo cha Washami? Wangapi wanakumbuka juu ya kishindo cha Washami? Tulishawahi kufundisha juu ya kishindo cha Washami. Hasa kishindo cha Washami ni cha ajabu. Maadui walikuwa kule, hawa wale Washami walikuwa kule, alafu wale wakoma, kishindo cha wakoma, samahani, ni kishindo cha wakoma. Wakoma wanne walikuwa huku. Na mimi ninachokuonyesha ni silaha anazotumia Bwana. Hawa wakoma hawakuwa wamesoma. Hawa wakoma hawakuwa na bunduki. Hawa wakoma hawakuwa na risasi. Hawa wakoma hawakuwa na mabomu. Hawa wakoma hawakuwa tena nguo za kijeshi. Hawa wakoma walikuwa na njaa tu. Hawa wakoma walikuwa wametengwa. Hawa wakoma walikuwa na magonjwa ambayo yanaweza yakawaua wakati wowote. Wanaweza wakafa tu wakati wote kwa ugonjwa. Yaani walikuwa ni wakoma. Lakini maandiko yanasema wale wakoma, na hilo andiko sijalisoma, lipo hapo. Lakini maandiko yanasema walipoamua kuchukua hatua, wale wakoma wakaamua kuchukua hatua ili wakimbie kule kwenye jeshi la Washami. Maana walisema tukienda kule wakituua tutakufa, hakuna shida. Tukibaki hapa pia tutakufa kwa njaa, lakini tukirudi mjini, mjini kuna njaa pia tutakufa. Wakafanya maamuzi kuliendea jeshi la Washami. Walipoliendea jeshi la Washami, angalia, Bwana akaingilia, anatumia silaha zake. Kuna silaha inaitwa utiisho wa Bwana. Huo utiisho wa Bwana ni silaha ya ajabu ya kuwatisha adui zako. Wakati mchawi anajipanga, wakati mganga anajipanga, anapigwa na utiisho, anatetemeshwa na utiisho. Yani ni utiisho wa Bwana. Wakati anataka kutoka nyumbani, kabeba matunguri aje aloge nyumbani kwako, anapigwa na utiisho. Anaweza akasimama mlangoni kwenye nyumba yake kama saa zima hajaondoka, baadaye anaahirisha. Kwa nini? Kwa sababu utiisho wa Bwana. Kile kishindo cha Washami walikuwa wanne, lakini Bwana akafanya mlio kama mlio wa jeshi kubwa. Ni kishindo cha jeshi kubwa. Hawa wakoma walileta kishindo. Hii kishindo kilileta utiisho. Silaha ya pili ambayo Bwana anaitumia dhidi ya maadui zako ni kuleta utiisho. Utiisho, kelele za vita, utiisho. Hii ni njia ambayo Mungu anaitumia na ni njia ya ajabu, njia ya kipekee, njia ambayo Bwana anaitumia. Na ndio maana unapokuwa kwenye maombi au popote pale, waweza ukatumia njia ile ya kwanza kwamba Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaagiza mawe ya barafu yapige maadui, yapige wachawi, yapige wanafiki, yapige, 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 yapige mawe. Na Bwana akisikia, silaha yangu moja imetajwa, anatokea huko anamwambia malaika wa kutupa mawe, tupeni mawe kwa wale wachawi kule, tupeni mawe kwa wale waganga kule, tupeni mawe kwenye ile mizimu kule. Haleluya! Lakini silaha ya pili ni hii hapa, kuleta utiisho. Unaingia tu mahali namna hii, watu wote wananyamaza kimya kimya, kila mtu anapigwa na hofu. Huyu akitaka sasa, jamani, anamkanyaga, anamwambia tulia kwanza.
Tulia, aondoke kwanza wewe. Unataka usemaje hapa? Unataka kutuharibia hapa. Hey, karibu mzee, karibu mzee. Karibu, wanajifanya na amani. Mwingine anasema lakini kuna jambo tu, wewe tulia. Tulia. Hata ikibidi anafinywa namna hii kidogo. Mama, wewe tulia hapa. Bwana asifiwe sana. Ni utisho. Kama jambo la tatu, wacha niseme juu ya jambo la tatu. Hilo ni la pili, wacha niseme la tatu. Silaha nyingine ambayo Bwana anatumia ni unakumbuka Yesu alipofika pale hekaluni, kakuta watu wamebadili hekalu kuwa sehemu ya biashara. Kakuta pale meza, viti, wanabadilisha fedha na mambo mengine, wanafanya biashara. Biblia inasema akatengeneza kikotoo cha kamba. Ulishawahi kuona hilo andiko? Au ulishawahi kulisikia? Yesu akiwa amepiga watu kile kikotoo, ulishaona? Mbona amini ni chache? Mlishaona au mlishasikia? Alitengeneza, ilikuwa ni fimbo fulani, alafu kile kikotoo kilikuwa na kamba kamba hivi. Zile kamba aliingia pale hekaluni, wamebadilisha ile hekalu kuwa sehemu ya biashara. Aliingia akaanza kuwachapa na kile, akaanza kuwapiga watu wanakwepa, akiwa anapiga anapindua zile meza za biashara, anamwaga mwaga zile meza, anapindua zile meza za kubadilisha fedha, anafanya kila aina ya kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiki unaweza ni silaha ya Bwana, sio ya mtu. Hata usikii mtu mwingine ametengeneza kikotoo. Hapana, ni silaha ya Bwana mwenyewe. Hii unaweza ukaitumia ukatengeneza kikotoo cha kiroho ili kuchapa hao wachawi, ili kuchapa hao waganga, ili kuchapa hiyo mizimu, ili kuchapa, ukatengeneza ukakichapa, na ukishamaliza unapindua meza zao, unapindua meza zao, unapindua madhabahu zao, unapindua vile unavyovitegemea, unaangusha vile vyote. Inawezekana, ni moja ya silaha. Haleluya, haleluya. Nataka tuombe, lakini sasa hizi nimekwambia ziko 15. Leo nimeshawaambia ngapi? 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 Kwa hiyo zimebaki ngapi? 12. Kwa wale ambao wanakuja huko mbele na tukaendelea kukutana, tutazielezea nyingine. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya kumaliza maombi haya, lakini tunapokwenda kuomba kwa ajili ya kuifikia Oktoba. Tunapoingia mwezi wa Oktoba ni mwezi wa kipekee sana. Nataka mchana wa leo nimekupa picha ambayo itakusaidia katika mchana huu wa leo, kwamba ni rahisi kupambana tu katika vita za kiroho. Ni kitu ambacho ni rahisi, lakini unaweza ukatumia silaha zile ambazo Mungu pia anazitumia. Nimekupa mawe katika mchana wa leo. Mawe yanaweza yakatumika kwa njia ya kipekee kabisa, lakini kelele za vita na vitisho vya vita unaweza ukavitumia ukaleta utisho katika yale ambayo unataka kuleta, lakini unaweza ukakutumia hiki kikotoo katika mchana wa leo. Inawezekana kupambana na adui tukitumia silaha zile, maana Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Inaposema zote inamaanisha zote. Kwa nini zote? Kwa sababu wakati wa vita hujui ni silaha ipi itatumika. Chochote chaweza kikatumika wakati wa vita. Angalia Mungu huyu aliyewapiga watu kwa mawe, asio yeye ambaye tena alifanya wakati ule wa kupeleka utisho, alipeleka kwa njia nyingine. Lakini angalia, sio yeye tena aliyeleta utisho kwenye hekalu, alitengeneza kikoto. Unaona njia tofauti tofauti, silaha zote za Mungu waweza kuzivaa na kuzitumia. Katika mchana wa leo tunahitaji kuomba kwa ajili ya Oktoba yetu, ikawe Oktoba ya baraka, Oktoba ya ushindi, Oktoba ya kumuona Bwana, Oktoba ya kupandishwa vyeo, Oktoba ya kupata upenyo, Oktoba ya kuziona nguvu za Bwana, Oktoba ya kumuona Bwana wa majeshi.
Oktoba ya kuongeza kipato chetu, Oktoba ambayo Bwana atainua vipawa na karama zetu, Oktoba ya kipekee, Oktoba ya baraka, Oktoba ya ushindi ndio tunayoihitaji. Tupate wimbo hapo mfupi. Wakati wa wimbo huo, tafakari nini ambacho utaombea kwa ajili ya Oktoba yako. Oktoba ni yako ndugu yangu, Oktoba ni yako, Oktoba ni yako. Ni siku moja tu imebaki tuingie Oktoba. Tunahitaji Oktoba ya ushindi, lakini wala si Oktoba tu. Novemba iko mbele na Disemba, kabla mwaka huu haujaisha. Lakini maombi yako ni ya muhimu mchana wa leo, maombi yako ni ya muhimu mchana wa leo. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Yes.
Unajibu maombi, jibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana, unajibu, unajibu, nakuamini, unajibu maombi, Yesu, unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu
Unajibu
nakuamini.
na kuamini Bwana. Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo ni mchana wangu wa baraka, ni mchana wangu wa ushindi, ni mchana wangu wa maombi, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ni mchana wangu wa baraka, ni mchana wangu wa ushindi, ni mchana wangu wa maombi. Kwa jina la Yesu.
Maisha yangu unayajua, wokovu wangu unaujua, huduma yangu unaijua.
Maisha yangu unayajua, wokovu wangu unaujua, huduma yangu unaijua.
E Bwana, najileta mikononi mwako mchana wa leo.
Ee Bwana, najileta mikononi mwako. Mchana wa leo, neno lako linasema, linasema, umenipa silaha nivae.
Neno lako linasema, linasema, umenipa silaha nivae. Kwa jina la Yesu ninavaa kila silaha unayotaka niivae.
Kwa jina la Yesu navaa kila silaha nivae.
Mchana wa leo ninaivaa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaivaa kwa jina la Yesu.
E Bwana, tazama mwezi ujao ni mwezi ninaokuhitaji, ninaohitaji kukuona wewe, ninayohitaji kuona fadhili zako, ninayohitaji kuona wema wako, kwa jina la Yesu.
Bwana, tazama mwezi ujao ni mwezi ninaokuhitaji, ninaohitaji kukuona wewe, ninaohitaji kuona fadhili zako, ninaohitaji kuona wema wako, kwa jina la Yesu.
E Bwana, najikabidhi mikononi mwako.
Ee Bwana, najikabidhi mikononi mwako.
Ninajua adui hapendi nifanikiwe, adui hapendi niweze kushinda, adui hapendi nipate upenyo, adui hapendi niende kwenye viwango vipya vya kiuchumi, kwenye viwango vipya vya juu, kwa jina la Yesu.
Ninajua adui hapendi nifanikiwe, adui hapendi niweze kushinda, adui hapendi nipate upenyo, adui hapendi niende kwenye viwango vipya uchumi, kwenye viwango vipya vya juu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, ninapiga, ninapiga kila mpango wa shetani, ninapiga kila mpango wa ibilisi anaokusudia juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu nasambaratisha vikao vyao, nasambaratisha kazi zao, nasambaratisha mitego yao kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, mchana wa leo, kwa mamlaka ulionipa, ninapiga, ninapiga kila mpango wa shetani, ninapiga kila mpango wa ibilisi anaokusudia juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha vikao vyao, nasambaratisha kazi zao, nasambaratisha mitego yao, kwa jina la Yesu.
Ninategua kila mtego walioutega kwa jina la Yesu.
Nategua kila mtego walioutega kwa jina la Yesu.
Ninategua kila bomu walilonitegea kwa jina la Yesu.
Nategua kila walilonitegea kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu.
Ninapiga kila hila ya ibilisi, ninapinga kila hila ya Kwa jina la Yesu.
Ninapiga kila hila ya ibilisi, kila hila Ya shetani. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana sasa.
Yes.
Sema na Bwana, sema na Bwana.
Yes.
Sema na Bwana, sema na Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, sema na Bwana tu. Kataa kabisa, pinga kila hila zozote, haribu kila mpango wote ambao ndiye ameukusudia kwa mwezi wa Oktoba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumeshapata mbinu sasa, mbinu za kupiga kila ngome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, nenda mbele za Bwana tu, omba tu, omba tu, mtu wa Mungu, omba tu. Pingana na kila kazi, pingana na kila roho, pingana na kila mtego, kila mtego uliowekwa Oktoba tunautegua. Huo mtego uliowekwa Oktoba tunautegua. Hilo bomu adui alilolitega kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya yako tunalitegua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nategua kila mtego, nategua kila mtego uliowekwa Oktoba, na utegua leo, na utegua leo. Huo mtego hautaninasa, hautamnasa awa yote, hautamnasa mwanaume huyu, hautamnasa mwanamke huyu, na utegua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napinga kila neno lolote lililotamkwa, neno lolote lililotamkwa na wachawi na waganga, hilo neno la uharibifu lililobeba mauti, nalikataa, nalikataa, nalikataa. Kataa kila neno ambalo wachawi wametamka kwa mwezi Oktoba ili lilete madhara kwako. Kataa, futa hilo neno kwa damu, likatae, lipinge sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naharibu kila damu, naharibu kila bomu lililotegwa ardhini, lililotegwa angani, bomu lolote la kichawi, bomu lolote la kiganga, bomu lolote la mizimu lililotegwa na mashetani, lililotegwa na pepo wabaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo unasimama kwenye madhabahu hii, nakataa hilo bomu lililotegwa angani, lililotegwa kuzimu, lililotegwa ardhini, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tegua kila bomu, tegua kila bomu, bomu lolote lililotegwa na pepo wabaya, lililotegwa na mashetani, lililotegwa na majini, lililotegwa na shetani, liteguke kwa mwezi Oktoba, lisikunase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tegua hilo bomu sasa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Le Dieu.
Yes.
Hebu nisikilize mchana wa leo. Mara nyingi tunafikiri vita vyetu ni juu ya watu.
My God.
Hapo ndipo tunapokosea. Tunapofikiri vita vyetu ni juu ya watu. Ziko falme na mamlaka, wako wakuu wa giza hili, yako majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo ndiyo ambayo yanawatumia wale watu. Wale watu wakati mwingine ni watu wazuri, wale watu wakati mwingine si watu wabaya, wale watu wakati mwingine ni watu wema, lakini yako majeshi katika ulimwengu wa roho yanayowatumia. Na angalia mchana wa leo, nimekwambia waweza kuyapiga kwa mawe ya kiroho, kuyatupia mawe kama jinsi Bwana alitupia mawe wale maadui wa Israeli, lakini pia waweza kutuma utisho kwao katika mchana huu wa leo. Lakini nimekwambia pia waweza kutengeneza kikoto cha kupiga, cha kuchapa, cha kupindulia meza zao. Inawezekana cha kupindulia madhabahu zao, inawezekana cha kupindulia huo uchumi wao, inawezekana cha kupindulia vile ambavyo wanavitegemea. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo, neno lako, neno lako linasema hivi, vita si vyangu, vita ni vyako, vita ni vyako.
Mchana wa leo. Neno lako. Neno lako. Linasema hivi. Vita si Vita ni vyako. Vita ni vyako.
E Bwana, vita ni vyako.
E Bwana. Vita ni vyako.
Wakati wa Joshua, wakati wa Joshua, ulitumia mawe, mawe ya barafu, mawe ya barafu, yakawapiga maadui kwa jina la Yesu.
Wakati wa Joshua. Wakati wa Joshua. Ulitumia mawe. Mawe ya barafu. Mawe ya barafu. Yakawapiga. Maadui. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninayatwaa, ninayatwaa mawe hayo na kuwapiga majeshi mabaya katika ulimwengu ule wa roho, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo. Mchana wa leo. Nayatwaa. Nayatwaa. Mawe haya. Na kuwapiga. Majeshi mabaya. Katika ulimwengu. Ule wa roho. Kwa jina la Yesu.
Majeshi ya mapepo, majeshi ya wachawi, majeshi ya majini, mchana wa leo ninayapiga, ninayapiga, ninayapiga kwa jina la Yesu.
Majeshi ya Majeshi ya wachawi. Majeshi ya majini. Mchana wa leo. Nayapiga. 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 Kwa jina la Yesu.
Hebu piga sasa, piga sasa.
Yes, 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 yes.
Tunapiga kwa jina la Yesu.
Piga sasa, piga. Piga kwa imani.
Kwa jina la Yesu.
Piga kwa imani.
Kwa jina la Yesu.
Piga kwa imani.
Tunayapiga leo.
Piga kwa imani.
Tunayapiga sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Usinyamaze. Maisha yako ni hatima yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Napiga majeshi yote.
Usinyamaze. Maisha yako ni hatima yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo endelea kupiga. Tumia hizo silaha ambazo tumezifundishwa leo. Tumia hizo silaha, tumia mawe ya barafu. Tuma kwa maadui zako, tuma kwa mapepo na majini ambayo yamejipanga kuleta mabaya kwa mwezi wa Oktoba. Kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tumia pia utisho wa Bwana. Tunatuma utisho wa Bwana, tuma utisho wa Bwana, tuma utisho wa Bwana kwa wachawi, tuma utisho wa Bwana kwa waganga, tuma utisho wa Bwana kwa majini, tuma utisho wa Bwana, utisho wa Bwana uende kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Bwana aliwatupia mawe. Bwana aliwatupia mawe.
Yes.
Bwana aliwatupia mawe.
Yes. Yes, yes.
Bwana aliwatupia mawe. Hapa mchana wa leo.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu Kristo tunatuma utisho wa Bwana, tunatuma utisho wa Bwana, tunatuma mawe ya barafu, mawe ya barafu yaende kwao sasa, kwenye maskani zao, kwenye matuo yao, kwenye vikao vyao. Tuma moto wa Bwana, tuma mawe ya Bwana, tuma mawe ya Bwana yaende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mawe ya Bwana yaende, yauwe kazi zao, yauwe mawazo yao, yauwe uwezo wao, yauwe nguvu zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana kawaangushe kama alivyowaangusha wanajeshi. Bwana kawaangushe tena katika mchana wa leo, wakaanguke chini kwa mawe ya Bwana, wasisimame tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu, uendelee kuomba, tuendelee kuomba. Tuma, tuma ya Bwana, tuma mawe ya Bwana yaende sasa, tuma utisho wa Bwana uende sasa, tuma utisho wa Bwana, tengeneza kikokotoo katika ulimwengu wa roho ili kuwachapa maadui.
Yes, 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 yes.
Pindua meza zao, zile meza zao.
Tuma utisho, tuma utisho.
Yes.
Tuma utisho, tuma utisho, tuma utisho. Tuma utisho wa Bwana. Tuma utisho, tuma utisho.
Yes. Yes.
Tuma utisho. Kwa jina la Yesu, tuma utisho.
Cher Saint-Esprit de feu, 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 c'est ton temps, c'est ton temps, c'est ton temps ce matin, c'est ton temps, et que tu puisses agir dans nos vies, et que tu puisses encore agir dans nos vies, et que tu puisses encore agir dans nos vies.
Yes, yes. Tuma utisho wa Bwana, tuma utisho wa Bwana, utisho wa Bwana uende sasa, ukawatetemeshe, ukawapige na shoti, wasijue cha kufanya. Utisho wa Bwana ukawasubirishe, ukawasaulishe. Utisho wa Bwana ukafute mipango yao yote.
Viens agir dans nos mariages, viens agir dans nos projets, viens agir dans nos travaux, et que c'est ton temps, Jésus.
Tuma utisho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunatuma utisho wa Bwana kwa maadui zetu wote, wale ambao wamejipanga ili kutudhoofisha, ili kuturudisha nyuma, ili kuturudisha chini.
Cher Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit de Dieu, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, tu es toi l'unique, tu es le même Dieu, tu étais là, tu étais hier, tu étais hier, même aujourd'hui, demain tu seras là, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus.
Kwa mwezi Oktoba hawatafanikiwa, kwa mwezi Oktoba hawatashinda. Tunatuma utisho wa Bwana. Wewe tuma utisho wa Bwana, usinyamaze. Wewe tuma utisho wa Bwana, endelea kuomba, tuendelea kuomba. Tuma utisho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatuma utisho wa Bwana, tunapindua meza zao, pindua zile meza, pindua meza zao, zile meza ambazo wanakaa ili kuandaa mabaya, pindua meza zao.
C'est ton temps, c'est ton temps, Jésus, c'est ton temps. Tu as dit que tu laisseras ouvert, tu laisseras ton ciel ouvert à tout celui qui te cherchera et que nous sommes, nos cœurs sont disposés à toi ce matin.
Tunapindua meza zao katika ulimwengu wa roho, zile meza ambazo wanakaa wanatoa sadaka ili kuyazuru maisha yako, pindua meza zao, pindua meza zao, pindua meza zao.
Nos cœurs sont disposés à toi ce matin.
Yesu akapindua meza zao, akaribu mipango yao, haribu mipango yao, haribu mikakati yao.
Nos cœurs sont disposés à toi ce matin. Nos cœurs sont disposés à toi, Yahweh. Nos cœurs sont disposés à toi, Yahweh.
Tunapindua meza zao, we pindua, pindua meza zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo tunapindua meza zao katika mchana wa leo, tunapindua meza zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nos cœurs sont disposés à toi, Yahweh. Nos cœurs sont disposés à toi, Yahweh. Nos cœurs sont disposés à toi. Nos cœurs sont disposés à toi. Et que tu agis encore.
Ile meza ambao wanakaa wanatoa hukumu juu yako, zile meza ambazo wanakaa wanaachilia magonjwa juu yako, zipindue leo, zipindue leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Et que tu agis dans nos vies. Viens agir encore. Viens agir. Viens agir dans les noms
Hebu sema tena maneno haya. Sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Mchana wa leo,
Mchana wa leo
mchana wa leo, kila shimo walilonichimbia
kila shimo walilonichimbia watatumbukia
walionichimbia
watatumbukia wao
wao wenyewe.
wao wenyewe,
wenyewe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila kusudi
kila kusudi
Kila kusudi lililo baya walionikusudia,
lililo baya walilonikusudia, walilonikusudia
kusudia walionikusudia
walilonikusudia litawapata wao wenyewe, wao wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
litawapata wao wenyewe, wao wenyewe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitawazika, nitawazika,
Nitawazika, nitawazika,
je vais les enterrer.
hawatanizika, hawatanizika.
hawatanizika,
Ils ne vont pas
Kwa
hawatanizika
m'enterrer.
jina la Yesu,
kwa
Dans le nom puissant de
kwa
jina la Yesu,
Jésus, dans le nom
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
puissant de Jésus, ils ne vont pas
hawatazika uchumi
Hawatazika
m'enterrer.
wangu, hawatazika fedha zangu, hawatazika afya yangu, hawatazika watoto wangu, hawatazika mali zangu,
uchumi wangu, hawatazika fedha zangu, hawatazika afya yangu, hawatazika watoto wangu, hawatazika mali zangu, Hawatazika huduma yangu.
huduma yangu, Hawatazika familia yangu, Kwa jina la Yesu.
Hawatazika familia yangu. Kwa jina la Mchana wa leo Natengeneza kikokotoo.
Mchana wa leo ninatengeneza kikokotoo, kikokotoo kwa jina la Yesu.
Kikokotoo. Jina la Yesu.
Mchana wa leo ninatengeneza kikokotoo cha kuwachapa, cha kuwachapa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo Natengeneza kikokotoo Cha kuwachapa. Cha kuwachapa. Jina la Yesu.
Ninachapa maisha yao, ninachapa kazi zao, ninachapa biashara yao kwa jina la Yesu.
Ninachapa maisha yao. Ninachapa kazi zao. Ninachapa biashara zao. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninapindua meza zao, ninapindua biashara zao, ninapindua vikao vyao, ninapindua agenda zao kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo Napindua meza zao. Napindua biashara zao. Napindua vikao vyao. Napindua agenda zao. Jina la Yesu.
Napindua madhabahu walizotengeneza, napindua madhabahu walizotengeneza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napindua Walizotengeneza. Napindua madhabahu walizotengeneza. Jina la Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nitakuwa salama, nitakuwa salama, nitakuwa salama katika jina la Yesu.
Mchana wa leo Nitakuwa salama. Nitakuwa salama. Nitakuwa salama. Katika jina la Yesu.
Glory to God. Nataka umpe mkono hivi mtu mmoja. Mmoja tu hivi, ya wakulia wakulia, kushoto kushoto. Mpe mtu mmoja tu hivi mkono. Msishikane wawili watatu, wawili tu. Mshikane hivi mkono. Wewe tafuta mtu geukia, okay. Njoo, njoo, yule pale. Nenda pale. Njoo, uko peke yako. Huyu hapa. Pale. Mpe mkono pale. Mwe watu wawili hivi. Huyu anatembea tembea apate mtu, kishapata. Kila mmoja na mtu wa pili. Hebu sema katika jina la Yesu. Nataka umwombee huyu mtu kwa kumaanisha. Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo namleta ndugu yangu mikononi mwako.
Mchana wa leo namleta ndugu yangu Mikononi mwako.
Ninaomba kwa jina la Yesu, maisha yake, wokovu wake, kazi yake, ninakataa, ninakataa, ninakataa kila roho iliyo kinyume naye, iliyo kinyume naye, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Kwa jina la Yesu. Maisha yake, wokovu wake, kazi yake, Nakataa. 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 Kila roho iliyo kinyume
Haina mamlaka, haina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kila roho ya malipizi juu ya maisha yake, juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kila roho ya malipizi juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu. Malipizi hayatakuja kwenye maisha yake, si magonjwa, si hasara, si hasara hazitakuja kwenye maisha yake, si magonjwa, si hasara hazitakuja kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu. Nakataa kila roho ya malipizi juu yake, juu yake, haina mamlaka, haina mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yake yabarikiwe, maisha yake aishi kwa ushindi, kwa jina la Yesu. Maisha yake amuone Bwana kwa jina la Yesu. Maisha yake amuone Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mwombee dakika moja ama mbili sasa. Baba, katika inua sauti yako, omba, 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 inua kinywa chako, inua kinywa chako, tamka, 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 tamka neno, tamka, tamka, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka, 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 tamka. Nasema tamka neno, tamka neno juu yake, tamka, tamka, tamka. Maombi yako ni muhimu. Tamka, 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 tamka. Maombi yako ni muhimu kwake. Tamka, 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 tamka. Nasema tamka tena, tamka kwake, tamka, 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 tamka. Usinyamaze, usinyamaze, tamka. Ongea, ongea na Bwana juu yake, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana juu yake, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana juu yake.
Tous ces problèmes qu'il a. Tu connais tout ce qu'il a comme problème. Tu connais tout ce qu'il a comme
Usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tamka baraka juu yake, tamka baraka, tabiri mema kwa habari ya maisha yake, tabiri mema, tabiri mema, tabiri kufanikiwa, tabiri kuinuliwa, akawe na wakati mwema, akamwone Bwana.
Lui, Yahweh. Souviens-toi de lui.
Usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Souviens-toi de ton serviteur.
Omba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, omba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ombea familia yake pia, ombea ndoa yake pia, ombea watoto wake.
Je bénis
Omba kwa ajili ya mipango mema aliyonayo ili aweze kuitimiliza kwa jina la Yesu Kristo.
Je bénis ses enfants. Tu connais tout ce Dans le nom puissant de Jésus, que je suis en train de l'abandonner entre tes mains.
Oh Lord.
J'abandonne ton serviteur Joshua entre tes mains et que tu le bénis et que tu le fasses et que tu exauces toutes ses prières envers toi et que tu exauces toutes ses prières envers toi.
Bwana, utawatunza watu wako, utalitunza kanisa pia, e Mwokozi, utawalinda, utaweka mbali na mabaya katika jina la Yesu Kristo.
Même tout ce qu'il a prié, même tout ce qu'il n'avait pas prié, toi tu le connais et tu le sais. Tu l'as connu avant qu'il puisse même te le dire.
Mabaya hayatakuwa fungu lao, lakini Bwana utaachilia mema, utaachilia wema wako kama mchanga juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Jésus, ce matin, nous avons Jésus en train de
Wema wako usiohesabika utaonekana katika nyumba zao, watoto wao na familia zao katika jina la Yesu.
Tu resteras Celui qui te cherchera et que tu laisses tout ton ciel ouvert au-dessus de ton serviteur.
Haleluya, haleluya.
Merci Jésus.
Haleluya.